Kwa majina naitwa Zilpa Venance Mgeni, ni meneja wa NGO, yani Foxes Community and Wildlife Conservation Trust. Kwa ufupi, katika makao ya watoto tunafanya kazi katika nyanja zifuatazo. Nyanja ya kwanza ni afya, nyanja ya pili ni malezi, nyanja ya tatu ni elimu. Makao ya watoto yanalea watoto na kusaidia katika nyanja hizo zote muhimu. Mbali na hivyo, tuna shule ya chekechea na awali ambapo kwa ujumla shule hii wanafundisha kwa kutumia Montessori system, tunasema kujifunza kwa kufuata kile ambacho watoto wanakifanya au learning by doing.
Kwa majina naitwa Dorcas Omari Mwagala, ni mwalimu wa darasa la Butterfly. Lakini katika darasa hivi licha kwa kuwa na vifaa vingi wanavyovitumia, hii hapa ni puzzle tu ya herufi. Kwa kupitia hii puzzle mtoto anaweza kuzijua herufi mbalimbali. Labda mtoto tafutie herufi B. B, mfano anachukua hii hapa, hapo anajaribisha aone ni wapi inapofiti na hii herufi. Anaweka hapa anaona haitoshi. Anaweka hapa hapana. Anaweka hapa anaona hapana. Anakuja kugundua kwamba nikiweka hapa inakaa vizuri. Panatosha, anajua hii ndio inakaa hapa. Na hii inaitwa herufi B.
Tuna madarasa manne. Katika chekechea tunayo madarasa matatu, ambapo darasa la kwanza tunaita nursery class ambalo linaanzia umri wa miezi 3 mpaka mwaka mmoja, na pia tuna darasa linalofuata ni kuanzia miaka 2 mpaka miaka 3. Lakini tuna darasa lingine linalofuata kwa chekechea ni miaka 3 mpaka miaka 4. Baada ya hapo tuna darasa ambalo linaandaa vijana kwa ajili ya kwenda kuanza elimu ya shule ya msingi. Umri wao wanaanza miaka 4 mpaka miaka 6. Napo wanajifunza kwa vitendo, tuna vitendea kazi na walimu wa kutosha. Kwa darasa la awali tu tunakuwa na walimu wasiopungua 3 kwa sababu wanatumia huo mfumo wa Montessori system ambapo wanafundisha mtoto mmoja mmoja.
Naitwa Halima Tweve, ni mzazi wa Alves Chumi. Alves Chumi ni mwanafunzi wa chekechea, ni ana umri wa miaka 6. Sababu za kwanza kuchelewa kuanza shule, alipata shida katika kuzaliwa miguu na mikono. Kwa miguu mpaka saizi at least kidogo anajaribu kutembea, lakini kwa msaada. Hata hivyo elimu anayotoa hapa nashukuru kidogo mwanangu anaendelea vizuri. Tunashukuru walimu wa hii shule kwa sababu wanamhendo mtoto the way alivyo.
Kwa jina ninaitwa Dorcas Mkolefu, ni mwalimu wa darasa la awali, pia ni mwalimu mkuu msimamizi kwa shule ya awali na chekechea. Na idadi ya wanafunzi tulionao kwa sasa, tuna wanafunzi hili darasa 37, na umri wa wanafunzi ni kuanzia miaka 4 mpaka miaka 6. Na pia walimu tulio tunafundisha hii darasa tupo walimu watatu, na elimu ambayo tunaitumia ni elimu ya Montessori, ambayo ni elimu ya vifaa zaidi, kwamba mtoto anajifunza kwa kutumia kifaa ndipo anaweza kusoma, kuhesabu na hata kuandika pia. Na hiyo pia tumeona ni njia rahisi sana kwa mtoto, kwamba hata kama anakuwa ni mzito kuelewa, kwa sababu anatumia kifaa halisia na kiona, inakuwa inamrahisishia kwenye ujifunzaji pia. Na kulingana na watoto tulionao idadi hii, walimu wanatosheleza hawa watatu.
Na pia kwa mwaka huwa tunapenda kwamba tusajili wanafunzi 50, ila kwa mwaka huu tumesajili kwa darasa hili ni wanafunzi wapo 37.
Elimu jumuishi ambao watoto wachanganyikane umo umo, ambao walemavu na watoto wasio walemavu, inasaidia. Mi mwanangu nilivyomleta huku alikuwa hawezi kabisa, ni kutembea, alikuwa anatambaa, lakini saizi anatembea. Na wazazi nawahamasisha, hasa wale wenye ulemavu wanaowaficha watoto nyumbani, wanawafungia, nawahamasisha watoe watoto. Huwezi jua kipaji cha mtoto akija kuwa mkubwa ni nini.
Saa 2:30 watoto wote sasa wanaingia darasani kwa ajili ya ujifunzaji. Saa 4 kamili wanaweza wakapata chai au ni uji kwa siku hiyo. Kwa hiyo mpaka saa 4:40, alafu baada ya dakika 40 tena wataenda kwenye playground, sehemu ya michezo, na saa 6:10 wanaingia kulala watoto wote. Baada ya chakula, baada ya saa 7 kamili wataamka wote kwenda kunawa mikono kwa ajili ya chakula cha mchana. Ushirikiano wa wazazi kwa kweli, ushirikiano wao uko vizuri na wanaikubali sana hii elimu, wanaifurahi na pia wanaangalia matokeo ya watoto, wanayafurahia pia na huduma zote ambazo zinatolewa hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Uzia Isaya Mwila, ni ustawi wa jamii Foxes NGO. Katika darasa letu hili hatupendelei sana kutumia fimbo. Kwa hiyo tuna meza yetu ya amani kama nilivyotoka kuelekeza na mfano ambao umeonyesha ni namna gani tunawapatanisha watoto ambao wamekosana. Na pia katika idara ya elimu tunashirikiana katika mambo tofauti tofauti. Mimi kama ustawi wa jamii ni haki yangu kuhakikisha natetea haki za watoto ambao wapo darasani na pia watoto ambao wapo makaoni. Kama ustawi wa jamii Foxes NGO ni kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula salama, wana sehemu nzuri ya kucheza, wanacheza kwa amani na kuhakikisha wanapotawanyika katika magari wanakuwa hawagombani.